Hello, kwa jina naitwa Yusuf, ni mshauri wa afya uzazi na wasaidia wanawake kutatua changamoto ya kutoweza kushika ujauzito. Kama wewe ni mwanamke ambaye umehangaika kwa muda mrefu kushika ujauzito bila mafanikio mazuri na huenda umejaribu kila njia, kila dawa lakini haukupata matokeo mazuri, basi nakuomba unisikize kwa makini sana na uitazame video hii mpaka mwisho. Kutokana ndani ya video hii nitakueleza siri ambayo itakayokusaidia mwanamke kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo zinazotumika katika kushika ujauzito, kuna njia ya haraka na njia ya taratibu. Na nitaelezea kwa kina njia hizi zinatumikaje na jinsi gani unavyoweza kuzitumia ili kuweza kupata matokeo mazuri. Njia ya kwanza ni njia ya taratibu, na katika njia hizi taratibu kuna hatua nne ambazo unazotakiwa kuzitumia vizuri zitakusaidia kuweza kushika ujauzito. Na hizi hatua huenda hata wewe ukawa unazitumia, lakini huenda labda uzijui vizuri kuzitumia, lakini nitakuelezea zaidi jinsi gani kuweza kuzitumia njia hizi. Hatua ya kwanza ni kushiriki tendo. Siku zote tunaelewa ili mimba ipatikane lazima mwanamke na mwanaume washiriki tendo ili mbegu ya mwanaume ikutane na yai la mwanamke kuweza kutungisha ujauzito. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni namna ya kushiriki tendo au tunaita mikao ya kushiriki tendo. Sehemu hii unatumia mikao ili kuwezesha nafasi kubwa ya mbegu kuogelea kufika katika mirija ya uzazi wa mwanamke kuweza kukutana na yai la mwanamke ili kuweza kutungisha mimba kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuna mikao miwili ambayo ni mizuri sana, na ukitumia mikao hii itasaidia mbegu za kiume kuogelea vizuri na kufika katika mirija ya uzazi. Mikao wa kwanza tunaita ni mkao wa doggy style, ambao labda mwanamke anapinda kama kuchoma mboga. Hii inasaidia mbegu za mwanaume kuingia kwa wingi na kuogelea vizuri mpaka katika mirija ya uzazi. Mkao wa pili tunaita mkao kulala chali, ambao unaweka mto kwa chini kusupport. Hii pia inasaidia mbegu za mwanaume kuingia kwa wingi na kufika katika mirija ya uzazi ya mwanamke na kukutana na yai ili kuweza kutungisha ujauzito. Kwa hiyo hatua ya tatu nayo ni hatua ambayo ni muhimu sana, na usipoelewa hatua hii ya tatu utaweza kupata matokeo mazuri. Hatua ya tatu ni kujua mzunguko wako. Unatakiwa ujue mzunguko wako una siku ngapi, na ukishajua unatakiwa utumie siku za hatari. Na sio siku za hatari, unatakiwa utumie siku ya mimba. Siku ya mimba ni siku ile ambayo yai linapopata virutubisho na kuweza kutingisha ujauzito. Hii ndio tunaita siku ya mimba. Na utajuaje kama hii ni siku ya mimba? Dalili zitakazokuonyesha mojawapo ni mwili kubadilika. Unaweza ukawa una joto kali, ukawa wa moto, lakini pia unakuwa na hamu sana ya tendo. Lakini pia dalili nyingine ni kupata ute wa mimba, kwa sababu hii ni kitu cha muhimu. Unapotaka kushika ujauzito lazima uhakikishe unapata ute wa mimba. Ukikosa ute wa mimba ni ngumu mwanamke kupata ujauzito. Kwa hiyo utajuaje huo ute kama ndio ute wa mimba? Ute wa mimba unakuwa ni mweupe na wenyewe unakuwa ni asili kama vile ute wa yai. Jinsi ule utoto wa yai unapokuwa na wenyewe ute wa mimba unakuwa hivyo hivyo. Kwa unapoona ute huo basi ni vyema ukashiriki tendo hapo hapo, kutokana yai ilipo tayari kupokea mbegu ili kuweza kutungisha ujauzito. Kwa hiyo hatua ya nne ni mara ngapi kushiriki tendo. Kwa hichi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mara ngapi kushiriki tendo? Siku zile za hatari ndio siku nzuri za wewe kuzitumia kushiriki tendo. Na sasa unatakiwa utarget zile siku yako ya mimba ili kuongeza nafasi kubwa kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Kwa hiyo hizi ndizo hatua nne ambazo zinazotumika kushika ujauzito kwa haraka, lakini pia baadhi ya wanawake hawazijui vizuri, lakini natumai mpaka hapo utakuwa ushajua vizuri jinsi gani ya kuzitumia hizi. Lakini njia hii kidogo ina changamoto, kwa sababu unapokuwa na matatizo ya kiafya ni ngumu kwako wewe kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo ni vyema kama una changamoto zote za kiafya ambazo zinaathiri mfumo wako mzima wa uzazi, basi ni vyema ukaanza tiba ili kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia haraka, na njia hii ndio nzuri sana kwa sababu matokeo yake ni mazuri na ya kudumu. Na njia hii haijalishi hata kama una changamoto za kiafya, yenyewe inafanya kazi kwa 100%. Na maanisha kivipi? Njia hii kwanza ni kwa kutumia supplement. Unapozungumzia supplement simaanishi kwamba dawa zenye kemikali, namaanisha virutubisho ambavyo unavyotakiwa kupata kwenye chakula au mimea. Kwa hiyo hivi virutubisho kazi yake inavyofanya ni kukusaidia wewe mwanamke kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana. Na kuna baadhi ya supplement ukizitumia zinakusaidia kushika ujauzito kwa haraka ndani ya siku 60 hadi 90. Na hizi supplement kazi yake kubwa mwilini pia ni kukusaidia kuondoa changamoto za kiafya ambazo zinazomfanya mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Je, ni changamoto gani hizo? Baadhi ya changamoto za kiafya ambazo zinazopelekea mwanamke kushindwa kubeba ujauzito ni kuwa na maambukizi ya bakteria wabaya wa PID.
au mwanamke kuumwa na maradhi kama UTI sugu, fungus. Lakini pia sababu nyingine ambayo inakuchangia kushindwa kubeba ujauzito ni kuwa na uvimbe kwenye kizazi au kwenye mfuko wa kizazi, lakini pia mirija ya uzazi yenyewe ikiziba, au mwanamke anaposhindwa kupevusha mayai vizuri, lakini pia mwanamke anapopata mvurugiko wa hormones, kwa lugha ya kitaalamu tunaita hormone imbalance. Hii kumpelekea mwanamke kutopata mzunguko kamili au kupata hedhi mfululizo au kukosa hedhi kwa kipindi kirefu au kutopata hedhi kwa mpangilio mzuri. Hii kunaita mvurugiko wa hormones. Kwa hiyo hizi ni baadhi za sababu za kiafya ambazo zinaweza kusababisha usiweze kushika ujauzito. Lakini pia unapokuwa na maotea sehemu za siri, namaanisha vinyama vinavyoota kwenye sehemu za siri, pia ni sababu nyingine ambayo itakayochangia mwanamke kutoweza kushika ujauzito. Lakini unapotumia supplement uzuri wake inaondoa changamoto hizi zote kiujumla. Haijalishi ni changamoto gani katika hizi zimekukuta mwanamke, unapotumia supplement hii inakusaidia kuondoa changamoto za kiafya, kukusaidia kurekebisha mfumo wako mzima wa uzazi na kukuwezesha wewe mwanamke kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana. Na njia hii ndio watu wengi ambao wanatumia wenye changamoto za kutoweza kushika ujauzito, ni kutokana na matokeo yake ni haraka sana, lakini pia inakusaidia kuondoa changamoto za kiafya. Kwa hiyo kama wewe utahitaji kutumia njia hii na unahitaji kupata supplement hizo ambazo zitakazokusaidia kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana ndani ya siku 60 hadi 90, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba zilizopo chini, na tayari tutakuwa tushakuandalia supplement hizo na tutakuelekeza jinsi gani unavyoweza kuzitumia ili kuweza kupata matokeo mazuri, na zitakusaidia mwanamke kuweza kushika ujauzito ndani ya siku 60 hadi 90, lakini pia zitakusaidia kuondoa uvimbe kwenye kizazi, kurekebisha homoni zako, kuondoa maambukizi ya PID, kuondoa UTI sugu na fungus, kuondoa maotea sehemu za siri. Kwa hiyo hii supplement ni nzuri sana kwa wewe ambao unahitaji matokeo ya haraka. Lakini kama wewe hutaki kutumia supplement hii, unaweza kutumia njia ya kwanza, lakini unachotakiwa kuelewa kwamba unapotumia njia ya kwanza, kama changamoto za kiafya itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kushika ujauzito mpaka uzitatue changamoto hizo. Kwa hiyo kwa ushauri zaidi unaweza kuwasiliana nasi na tutakushauri pia. Natumai utakuwa umeenjoy baada ya kutazama video hii, na pia natumai utakuwa umejifunza mambo mengi. Lakini pia ningependa kukuonesha ushuhuda kwa wanawake ambao tuliweza kuwasaidia kushika ujauzito kwa haraka kupitia virutubisho hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona dada amehangaika miaka 2 bila kushika ujauzito ili akapata mafanikio mazuri baada ya kutumia supplement zetu, na unazidi kuwaona watu wakielezea ushuhuda zao. Lakini pia ukitaka kuona zaidi ushuhuda huu unaweza tembea katika kurasa zetu za Facebook, na nimeandika jinsi gani ya kufika katika kurasa hizo katika maelezo chini, kwa utaweza kuona ushuhuda huu kwa vizuri zaidi. Umeenjoy kutazama video hii na umefurahia na kujifunza, basi usisahau kubofya kidole cha like. Lakini pia kama utapenda kupata video kama hizi kuhusiana na afya ya uzazi wa mwanamke, usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuweza kupata updates na kutopitwa na video nyingi nyingi kama hizi.